Akataka kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Yusufu, kumchukua Mariamu mkeo. Mungu anatambua kama ni mkewe, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Kwa hiyo wakati ule mtu alipomposa binti alihesabika au alihesabika kuitana mke na mume, ila kwa ngazi ya kuto kukaribiana kimwili. Katika mazingira hayo, mtu alipoonekana ni mjamzito, maana binti alipoonekana ni mjamzito, kijana alipothibitishwa kwamba amefanya tendo la ndoa huko, maana yake binti aliruhusiwa kumwacha au kijana aliruhusiwa kumwacha binti ambaye amethibitika kwamba amefanya tendo la ndoa huko. Labda kwa kuongezea Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 23, Kumbukumbu la Torati 22:23, Kumbukumbu la Torati sasa 22:23 mpaka mstari wa 24. Pakiwa na kijana aliye mwanamwali, kijana aliye mwanamwali maana yake ni binti. Pakiwa na kijana aliye mwanamwali ameposwa na mume, yani ameposwa na mwanaume, na mwanamume akimkuta mjini akalala naye, watoeni nje katika lango la mji ule, mkawapiga kwa mawe hata wafe yule kijana, kwa kuwa hakupiga ukelele, naye yu ndani ya mji. Na yule mume, yani yule mwanaume, kwa kuwa amemtweza, amemdhalilisha, anatajwa amemdhalilisha mke wa mwenzake. Hawajafunga ndoa hawa, amemposa tu, lakini anatajwa amemtweza mke wa ndugu yake. Hiki ndicho alichokuwa anakisema Yesu. Mtu anaruhusiwa kumwacha mkewe isipokuwa kwa sababu gani? Ya uasherati. Maana yake ni mke gani? Ni mtu ambaye amemposa. Ukimposa kibiblia unaitwa mke na mume, ila hamruhusiwi kukaribiana. Ukimwona mtu amefanya uasherati, hapo unaruhusiwa kumwacha, ila mmefungishwa ndoa kabisa, huyo wako hata mfumanie mara 13,709 ni wa kwako na utoki, ndio wa kwako, ndio basi. Mkishaunganishwa, Biblia inawaita ninyi ni mwili mmoja. Biblia sehemu nyingine inasemaje? Wakorintho wa kwanza 7, Wakorintho wa kwanza 7, Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 10 mpaka 11. Biblia inasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Hakuna kuachana. Mstari wa 11, lakini ikiwa ameachana naye na akaye asiolewe au apatane na mumewe tena, mume asimuache mkewe.